Uko vizuri?
Niko vizuri.
Jua umelichagua kuja, umelishinda jua kuja kuitangilia timu yako. Hongera sana mwananchi.
Nashukuru kwa hilo.
Hebu tuambie mtazamo wenu kama mashabiki kuelekea katika mchezo wa leo. Mnapita?
Tunashinda kabisa yani. Tunashinda bila tatizo.
Kocha Ramovic mmemwonaje?
Yaani hana shida. Yaani bila shida. Goli mbili zinawahusu.
Nakwambia slogan yake ni piga rudisha twende kwao.
Ndio hiyo hiyo. Tunaingia na slogan hiyo hiyo.
Wanasema wananchi hawajawahi kumfunga Al Hilal.
Kweli alitusumbua, alitutoa mara ya mwisho tulikutana naye hapa. Lakini leo tunataka tumfunge.
Na jana tukinukuu kauli ya Florent Ibenge, kocha wa Al Hilal, alisema huwezi kuifunga Yanga yenye Pacome, Chama, Mzize, Aziz Ki. Pengine hata kauli nyie mashabiki mmeitafsiri vipi? Ni mtego ama vipi?
Sisi hatuangalii kama ni mtego, tunajua yeye ana timu nzuri. Kama kaja kwa lengo kutoa sisi mchezoni kusema sisi tunani, sisi tushajua sisi malengo yake. Sisi ni yetu leo ni pointi 3 na magoli 3 tupite.
Al Hilal mnawaambiaje?
Tunamtoa. Yaani aje kwa tahadhari. Sio Yanga ile kipindi kile, Yanga nyingine.
Ni Yanga yenye mpira la Kijerumani.
Yaani balaa. Ili gusa achia twende mbele.
Na wanasema kwamba hamna star bwana.
So sisi uvumilivu tunao. Sisi tumefungwa.
Kocha anasema timu yake haina star.
Hamna star. Sawa kabisa. Ni kweli inatakiwa ndio hivyo kwenye timu inatakiwa kuwa na star. Mchezaji yoyote ukishavaa nembo ya Yanga wewe ni star. Lazima upambanie nembo.
Hebu tupangie hicho kikosi cha Young Africans.
Anaanza Diarra golini, anakuja Dickson Job, Baka pembeni anakuja kama atakuwa amepona ya Ukwasi, tuna Kibabage pembeni. Kati tunamweka Shua Boy na Mkude. Maana Aucho ana shida kidogo. Namba 8, namba 7 tunamweka Max Nzengeli, namba 9 tunamweka mwalimu atachagua kama atamwanzisha Aziz Ki namba 10 au Chama. Kule mbele atasema Prince Dube mwenyewe siku yake leo.
Na kufungua milango.
Tunafungua leo milango.
Kwa kikosi hicho Hilal anatoka.
Goli 3, atoke hata kidogo.
Wananchi kila la heri.
Nashukuru Mungu.
Game on.